Ni ripoti iliyomtaja waziri wa utalii na mbunge wa Mvita Najib Balala na mbunge mteule Amina Abdalla kama wanaounga mkono kundi haramu la Al-Shabaab nchini Somalia. Shilingi 200,000 na 500,000 walizotoa Balala na Amina mtawalia mwaka 2009 kuchangia ujenzi wa msikiti wa Riadha katika eneo la Majengo Pumwani. Fedha hizo zikidaiwa kutumiwa kuendeleza shughuli la kundi hilo la Al-Shabaab humo nchini.
Mimi nilihusika kwenye mkutano wa kiserikali wa kuangalia kuwa vipi watakwenda kusimamisha hii recruitment ya vijana kwenda Somalia. Nilikuwa na moja hapo ambayo nikipinga mambo ya recruitment ya vijana. Leo vipi itakuwa mimi nitakuwa kwenye listi ya kwenda kusaidia Al-Shabaab?
Lakini huku Balala akikanusha madai ya ripoti hiyo, anakiri kuwahi kuhudhuria hafla ya kuchangisha fedha katika msikiti huo ambao umetajwa na ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa kama kituo kikuu cha shughuli za Al-Shabaab humo nchini.
Kweli nilikuwa kwa wakati wa kuchangisha kwa pesa kwa msikiti wa Pumwani ambao msikiti wa Majengo. Sioni kuwa kulikuwa na kosa kuhudhuria hafla hiyo.
Ripoti hiyo vile vile inataja kuwa shirika la Muslim Youth Center huenda pia likawa linapokea fedha kutoka kwa kamati ya msikiti wa Pumwani Riadha, huku kukiwa na hofu ya watu wengi kuchangia kwa misingi ya kidini na badala yake pesa hizo kutumiwa katika njia isiyo ya haki.
Sitakoma kusimamisha mipango ama miradi ya Kiislamu ambao mimi naamini ni mipango ya haki.
Esther Kahumbi, KTN Leo Jumamosi.